Hamjambo na karibu katika kipindi cha Chambua Biblia. Leo tunaangazia wanafunzi 12 wa Yesu. Na kabla kuanza, wacha tuikabidhi somo hili katika mikono ya Bwana. Bwana Yesu, tunakuja kwako na tunaikabidhi somo hili katika mkono wako. Tunaomba utuongoze na Roho Mtakatifu aweze kunena yale ambayo anataka tutoe kama somo ama funzo kutoka somo hili. Na ni katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Tutatumia muundo ufuatao tunapoangazia somo hili. Kwanza tutaangalia utangulizi ambapo tutaona au wanafunzi 12 wa Yesu hapa duniani. Alafu tutaona ile wasifu wa wanafunzi, yani majina, historia yao kwa jumla na mwisho wao. Tutaangazia kila mwanafunzi ama kila mfuasi wa Yesu moja kwa moja. Alafu baadaye tutaangalia ile gharama ya kweli ya ufuasi wa Yesu. Au wanafunzi walimfuata Yesu walipokuwa hapa duniani na wakapitia vitu kadha wa kadha, na tutatoa somo kutoka hivi vitu. Tutaangazia mateso ya wale wanafunzi, nguvu ya mabadiliko ya roho na pia thawabu ya wanafunzi wa Yesu. Basi wacha tuangazie hao wanafunzi. Tunavyojua, Yesu alipokuwa hapa duniani alichagua wafuasi wake wa karibu ambao walikuwa 12 na kuwafunza mambo kadha wa kadha juu ya ufalme wa Bwana. Katika kitabu cha Mathayo tunasoma kwamba ndipo Yesu akawaita wanafunzi wake 12, akawapa mamlaka ya kutoa pepo wachafu na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Majina ya hao wanafunzi 12 ni haya. Wa kwanza Simoni ambaye aliitwa Petro, na Andrea ndugu yake, Yakobo mwana wa Zebedayo na Yohana ndugu yake, Filipo na Bartholomayo, Tomaso na Mathayo mtoza ushuru, Yakobo mwana wa Alfayo na Thadayo, Simoni Mkanaani na Yuda Iskariote ambaye baadaye alimsaliti Yesu. Wanafunzi hawa wametajwa katika vitabu hivi vinne vya Injili. Wametajwa na Mathayo, Marko, Luka na kwa kitabu cha Matendo. Katika kitabu cha Mathayo, Simoni Petro ametajwa wa kwanza, na pia katika zile Injili ama zile vitabu zingine, alafu Andrea, Yakobo na Yohana. Alafu tukiangazia zile vitabu vingine tunaona wote wameweka mfuasi wa tano kuwa Filipo, alipofuatwa na Bartholomayo, Tomaso na Mathayo. Na wale wanne wa mwisho ni Yakobo wa Alfayo, Thadayo, Simoni Mkanaani ambaye pia katika Injili ya Luka na Matendo ametajwa kama Simoni Mzelote, alafu mwishowe ni Yuda Iskariote. Mpangilio wa hawa wanafunzi ulitofautiana kidogo kulingana na mwandishi mmoja hadi mwingine, lakini tunaona kwamba si tofauti sana, bali wote ni wale wanafunzi 12 ama wale wafuasi wa Yesu ambao walichaguliwa kueneza hiyo Injili ya Yesu Kristo. Mwanafunzi wa kwanza ni yule Simoni Petro. Kwa majina aliitwa Simoni Bar Yona, Simoni Bar Yona ambayo pia inamaanisha Simoni mwana wa Yona. Aliitwa pia Simoni Petro vile tulivyotajwa hapo awali, alafu pia jina yake ya Kiaramu ilikuwa Kefa. Ilikuwa Kefa au Petros inapobadilishwa kwa Kigiriki, ambayo tafsiri ni jiwe. Historia yake kwa jumla ni kuwa Petro alitoka mji wa Bethsaida huko Galilaya, na pia aliishi Kapernaumu. Alikuwa kaka wa Andrea na alikuwa pia ameolewa na mama mkwe wake ambaye aliishi naye. Tunasoma hii hadithi katika kitabu cha Mathayo mlango wa 8. Petro tunavyojua hapo katika Biblia tunaambiwa kuwa hakuwa na elimu yoyote rasmi, na pia tunajua kwamba aliitwa kuwa mvuvi wa watu. Hapo awali alikuwa mvuvi wa samaki, lakini Yesu akamwambia na kuita uwe mvuvi wa watu. Jukumu lilikuwa kuleta injili kwa wale waliotahiriwa, yani wale Wayahudi. Petro alikuwa ameitwa kama mtume maalum wa kueneza injili katika hawa Wayahudi. Alikuwa mtu asiyeaminika hapo mwanzoni. Alikuwa pia mmoja wa wale wenye hawakuwa na msimamo. Alikuwa anajulikana kama mtu wa msukumo, mwoga na pia wa kichwa moto. Hapo awali pia Petro alikuwa mnafiki. Hapo tunaona vile alipokemewa hadharani na Paulo. Alafu pia Petro alikuwa pia mwenye hasira kali, na tunaona pia mwishowe alimkana Yesu Kristo alipokuwa anaenda kusulubiwa. Wakati mwingine alionyesha imani, lakini wakati mwingine alionyesha shaka muda mfupi baadaye. Simoni kweli alikuwa mtu wa ambaye alikemewa mara kadhaa na Yesu juu ya ile tabia yake ya mwanzo. Simoni pia aliacha kila kitu amfuate Yesu. Alikuwa na moyo mpole bila wa kutojua, na pia alijulikana kama kiongozi wa asili na msemaji dhahiri wa wale wanafunzi. Baada ya ufufuo, Petro alikuwa mwinjilisti jasiri sana na mishonari hodari, na pia alieleweka kama wale baadhi ya viongozi wakuu wa kanisa lile la kwanza pale Yerusalemu, na hapo akawa mtu ambaye alikuwa imara kama mwamba. Yesu alimbadilisha na ile wokovu wake, akawa mwenye ujasiri haswa baada ya siku ya Pentekoste. Alafu baadaye tunajua pia Petro akawa mtu mwenye upendo mkubwa na uaminifu, lakini pia mwenye makosa tu ya kawaida ya kibinadamu. Petro pia alijulikana kama mmoja wa wale wanafunzi watatu ambao walikuwa karibu zaidi kwa Yesu. Alafu pia tunajua Petro alishuhudia kule kubadilika kwa Yesu pamoja na yule Yohana. Mwishowe, mahali pake pa kifo kulingana na mila inasema ilikuwa huko Roma. Mazingira yake ya kifo, mila pia inasema kuwa alisulubiwa kichwa kiwa chini. Alafu mwishowe tunaambiwa kwamba katika ujana wake alikuwa hajatulia kama maji, lakini katika ukomavu wake alikuwa imara kama mwamba. Huyo ndiye Petro. Mwanafunzi wa pili ni Andrea. Andrea alijulikana kama Andrea mwana wa Yona. Andrea pia inamaanisha mtu, yani jina lake kwa Kigiriki ni Andros, inamaanisha mtu ama mwanaume, kama matokeo ya jambo la ujasiri ama mwenye nguvu. Katika mila ya kikanisa, yeye ni Protokletas. Protokletas au inamaanisha alikuwa ule wa kwanza kuitwa kama mwanafunzi wa Yesu. Historia yake kwa jumla ni kuwa Andrea alitoka mji wa Bethsaida huko Galilaya, aliishi Kapernaumu na Petro ambaye pia alikuwa kaka yake. Alikuwa mvuvi na pia hapo awali alikuwa baadhi ya wale wanafunzi wa Yohana Mbatizaji kabla akuwe mwanafunzi wa Yesu. Na pia Andrea alimuongoza Petro kwa Kristo. Yeye ndiye alileta Petro kukutana na Yesu. Injili hazituambii mengi juu ya Andrea, lakini tunajua kwamba alikuwa mtu aliye na kiu ya ukweli ama na shauku ya kumjua Yesu Kristo. Alikuwa na ile tamaa ya kumjua. Andrea pia tunavyojua alikuwa mdadisi ambaye alimuuliza Yesu Kristo maswali mengi kila mara. Andrea pia alikuwa baadhi ya wale waliotumwa kwa utume kwa Wayahudi kuhubiri kuwa ufalme wa mbinguni umekaribia. Yeye na wengine wachache ndio waliotumwa katika hii jamii ya Wayahudi kuhubiri juu ya ufalme wa Bwana. Andrea pia alimwambia Yesu juu ya yule kijana mchanga na mikate mitano na samaki wawili. Unavyokumbuka ile hadithi ya Yesu alipowapatia wale watu 5,000 ile chakula alipokuwa anahubiri. Na pia tunajua kwamba Andrea alikuwa shahidi wa Yesu alipopaa mbinguni. Wakati wowote Andrea anapotajwa ni karibu kila wakati katika juu ya hadithi ya kuleta mtu katika uhusiano na Kristo. Hiyo ndo tunaona sana sana Andrea anapotajwa katika Biblia. Aidha, pale aya zinazofuata zitakuwa zinaleta mtu fulani kwa uhusiano na Kristo. Mwishowe, mila juu yake ni mengi, lakini inasemekana alihubiri huko Skithia, Ugiriki na Asia, alafu baadaye akasulubiwa huko Akaya na Petro. Lakini pia kuna mila zingine zinazosema kuwa Andrea alisulubiwa mnamo au mwaka wa 60 baada ya Kristo kwa amri ya gavana wa Kirumi wa Aegeus. Sisi hatujui haswa ni nani, lakini tunajua ya kuwa alisulubiwa na mahali inalingana na mila ambayo unasoma. Tukiendelea, tunasoma katika kitabu cha Marko kwamba akaendelea mbele kidogo akamwona Yakobo wa Zebedayo na Yohana nduguye, nao pia walikuwa chomboni wakizitengeneza nyavu zao. Hawa ni wale kaka wawili ambao ni wale wanafunzi pia wa kusisimua sana katika Biblia. Wa kwanza ni Yakobo, jina yake ni Yakobo Mkuu, aliyejulikana pia kama Yakobo mwana wa Zebedayo. Yakobo na Yohana waliitwa wana wa ngurumo ama Boanerges. Historia ya Yakobo ni kuwa alikuwa mshirika na Petro katika uvuvi, wale walikuwa wavuvi wa samaki. Alafu Yakobo pia ni mmoja wa wanafunzi wa kwanza kujiunga na Yesu. Mwanzoni alikuwa mtu mwenye kulipiza kisasi, tunaona hiyo katika kitabu cha Luka mlango wa 9. Alafu pia tunajua pia Yakobo awali alikuwa na ubinafsi na majivuno, tunaona hiyo katika kitabu cha Marko. Yakobo pia, Yesu alijibu ombi la Yakobo na Yohana la kukaa mkono wake wa kulia na kushoto katika ufalme. Unakumbuka hawa wana wa ngurumo ama hawa ndugu wawili walikuwa na hii ombi ambalo lilikuwa ombi la ajabu sana. Alafu tunajua pia Yakobo alikuwa mmoja kati ya wenye sifa kuwa ni nguzo ama viongozi kwa kanisa lile la kwanza hapo Yerusalemu. Na pia Yakobo anajulikana kama aliyejitolea kwa Kristo na jasiri, aliyekuwa jasiri hadi mwisho. Mwishowe Yakobo, kulingana na wengine wanadai kuwa alikuwa askofu wa kwanza huko Uhispania, lakini pia wengine wanasema kuwa alikuwa mtume wa kwanza kuuawa kwa upanga kama shahidi, shahidi ule wa jasiri ambaye aliuawa labda mnamo mwaka wa 44 baada ya Kristo, katika ama kufuatia yale maagizo ya Herode Agripa wa kwanza. Yohana alikuwa kaka wa Yakobo ambaye pia alijulikana kama Yohana mwana wa Zebedayo. Yohana na Yakobo waliitwa, tunavyojua, kama hawa wana wa ngurumo. Alijulikana kama mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda, ambaye alikuwa wa uhusiano karibu sana na Yesu. Alijulikana pia kama Yohana Mwinjilisti. Historia yake ni kuwa Yohana alikuwa pia mshirika na Petro katika uvuvi, ile uvuvi wa samaki. Hapo mwanzoni alikuwa mwenye wa kulipiza kisasi, tunavyosoma hapo katika kitabu cha Luka mlango wa 9. Na pia hapo awali alikuwa na ubinafsi na majivuno kama kaka yake. Alafu pia alikuwa mwenye kuhukumu watu kwa haraka, tunavyosoma hapo katika kitabu cha Marko. Yohana pia alijulikana baada ya wokovu kama aliyehubiri mapenzi sana kati ya watu. Alijulikana sana kueneza hii habari ya mapenzi. Alafu pia alikuwa mmoja kati ya wale wanafunzi watatu ambao walikuwa karibu sana na Yesu. Walikuwa na uhusiano karibu sana na Yesu hapa duniani. Yohana ndiye Aliegema kifuani pa Yesu wakati wa chakula cha jioni cha mwisho. Alafu pia tunajua kwamba alipewa jukumu ya kumtunza Mariamu, yule mama wa Yesu alipokuwa hapa duniani, na tunasoma hiyo hadithi katika kitabu cha Yohana mlango wa 19. Yohana pia anasemekana kuwa ni mmoja aliyekimbia mbio upesi kuliko Petro, akawa mwanafunzi wa kwanza kufika kaburini kabla ya kuamini kuwa Yesu amefufuka. Alipoletewa ile ujumbe na wale wasichana, yeye ndiye alikimbia mbio. Alafu mwishowe Yohana ndiye aliyejulikana kama mwandishi wa Injili ya Yohana na vitabu vingine vinne vya Agano Jipya. Barua tatu za Yohana zilijulikana sana kama barua zilizoeneza ile upendo wa Bwana, na pia mwishowe akatumiwa kuandika kitabu cha Ufunuo. Alibadilika sana kama mwanafunzi kutoka kuwa mwana wa ngurumo mwenye hasira kali na kuwa mtume wa huruma na upendo. Mwandishi Tertullian aliripoti kwamba Yohana alitumbukizwa kwenye mafuta yanayochemka lakini alitoroka kimiujiza bila kujeruhiwa. Yohana pia tunajua alihamishwa kwenda Patmos wakati wa mateso chini ya mfalme yule Domitian wa Kirumi, na pia tunasoma kwamba kulingana na jadi, Yohana aliwazidi wanafunzi wote kwa miaka hapa duniani. Akafa kwa uzee huko Efeso, ambapo alihubiri Injili ya upendo na kufundisha dhidi ya uzushi. Mwanafunzi anayefuatia ni Filipo. Filipo jina lake lilimaanisha mpenda farasi. Filipo inamaanisha mpenda farasi. Historia yake kwa jumla ni kuwa Filipo alikuwa akitoka huko Bethsaida, mji ule ule wa Andrea na Petro. Filipo alikuwa na ufahamu mzuri wa Torati na tunasoma hiyo katika kitabu cha Yohana mlango wa kwanza. Alafu pia watu mara nyingi huchanganyikiwa, kwani Filipo mwanafunzi na Filipo mwinjilisti ni watu tofauti. Filipo mwanafunzi ni yule tunazingatia saa hii, lakini kuna Filipo mwinjilisti ambaye alikuwa shemasi katika ile kanisa ya kwanza kule Yerusalemu. Filipo hakuweza kutambua umuhimu wa Yesu kila wakati. Hii ndio tunaona katika Biblia. Wakati mmoja alimuuliza Yesu ikiwa angeweza kumuona Mungu Baba, na tunajua hilo katika kitabu cha Yohana. Tukiendelea na historia ni kuwa wakati Yesu na wanafunzi walipokuja Yerusalemu, wanaume wengine wa Ugiriki kutoka Bethsaida walitaka kumwona Yesu na wakaja kwa Filipo. Filipo ndiye aliwapeleka. Alafu pia tunajua kwamba mila ya kanisa inamtambulisha Filipo kama mishonari huko Ugiriki, Siria na Frigia ambayo ni Uturuki wa sasa. Mwishowe Filipo tunajua kuwa alikufa kwa sababu za asili kulingana na mila moja, lakini kulingana na mila ingine ni kuwa alikufa kwa kusulubiwa, akihesabu ishara yake nyingine ya msalaba mrefu. Mwanafunzi anayefuatia ni Bartholomayo. Bartholomayo inatoka katika neno la Kiaramu ambayo ni Bar Tolmai. Bar Tolmai. Hii inamaanisha Bar inamaanisha mwana na Tolmai inamaanisha mitaro. Mwana wa mitaro. Bar Tolmai ambayo tunatoa Bartholomayo, ambayo inaweza kumaanisha kuwa ama kutueleza kuwa labda alikuwa mtoto wa mkulima fulani. Alijulikana kama Nathanieli wa Kana huko Galilaya, yani alikuwa na jina ingine. Na historia ya Bartholomayo kwa jumla ni kuwa alikuwa anajua vizuri maandiko ya Kiebrania tunavyoona katika kitabu cha Yohana mlango wa kwanza, na pia Filipo ndiye aliyemjulisha Nathanieli kwa Yesu unavyokumbuka, na pia alimtambua Yesu kama mwana wa Mungu na mfalme wa Israeli. Tunaambiwa kuwa wengi wa mitume wengine walienda kwa safari za umishonari, lakini Bartholomayo ndiye aliyeenda mbali zaidi kuliko mitume wengine wengi.
akienda bara India kama vile Mtume Tomaso ambaye tutasoma juu yake hapo tukiendelea na somo hili. Pamoja na mtume mwenzake Yuda Thadayo, Bartholomayo alisifika sana kuwa alileta Ukristo nchini Armenia. Yeye ndiye alileta Ukristo huko. Baadaye na mwisho aliuawa kama shahidi huko Armenia akiwa amekatwa kichwa au alichunwa ngozi, hiyo hatujui, lakini alisemekana kuwa aidha amekatwa kichwa ama alichunwa ngozi akiwa hai au kuchapa viboko hadi kufa, lakini tunajua kuwa aliuawa kama shahidi kule. Mwanafunzi anayefuatia ni Tomaso. Tomaso alijulikana kama pia Didymus. Didymus inamaanisha pacha. Pacha. Tomaso alijulikana kama Tomasi mwenye shaka kwa sababu alikuwa na shaka juu ya ufufuo wa Yesu alipoambiwa mara ya kwanza, unavyokumbuka hiyo hadithi. Tomaso katika historia tunajua kwa na pia kwa Biblia kwamba alikuwa mdadisi. Alikuwa anauliza Yesu maswali mengi, haswa wakati mwingine wanafunzi wengine walipokuwa na sita kuuliza. Tomaso alikuwa na ule ujasiri wa kumuuliza Yesu maswali mengi. Alimuuliza Yesu jinsi ya kujua mahali Yesu alikuwa anaenda. Unajua hiyo swali alivyouliza katika kitabu cha Yohana mlango wa 14. Na pia Tomaso mara nyingi huhukumiwa kwa kutoamini kwake, lakini Tomaso pia tunafaa kujua kwamba alikuwa mtu jasiri sana. Alikuwa mtu ambaye alikuwa tayari kusimama karibu na Yesu hata katika zile nyakati za hatari. Unavyokumbuka katika Yohana mlango wa 11 inasema kwamba Tomaso aliwaambia wanafunzi wenzie, twendeni sisi pia ili tufe pamoja naye. Hii ni jambo la kuonyesha kwamba Tomaso alikuwa mtu jasiri sana. Mwishowe Tomaso alisafiri na kueneza Injili. Tomaso alikufa mnamo mwaka wa 72 baada ya Yesu huko Mylapore nchini India. Alikufa kule India ambapo inasemekana kuwa alichomwa na mkuki, lakini hatuna hakika, ni vile tu mila inavyosema. Mwanafunzi aliyefuatia ni Mathayo. Mathayo jina lake linamaanisha zawadi ya Yawe, zawadi ya Yawe. Mathayo ambaye baba yake alikuwa Alfayo aliitwa Lawi, aliitwa pia Lawi kabla ya wito wake na Yesu, na pia alijulikana kama Mtakatifu Mathayo kwa Kigiriki na kama Lawi kwa Kiebrania. Alikuwa kulingana na Agano Jipya mmoja wa mitume 12 wa Yesu. Wakati Yesu alimuita Mathayo amfuate, alikuwa mtoza ushuru. Mathayo alikuwa mtoza ushuru. Alikuwa anachukua ushuru kule Kapernaumu, moja ya taaluma zilizolaaniwa sana katika Uyahudi wa kale. Kulingana pia na mila ya Kikristo, Mathayo alikuwa pia ni mmoja wa wainjilisti wanne, na kwa hivyo anajulikana pia kama Mathayo Mwinjilisti. Mathayo Mwinjilisti. Kama mtoza ushuru, angeweza kusoma na kuandika kwa Kiaramu na Kiyunani. Alikuwa mtu mwenye elimu ya juu, na Wayahudi wenzake wangemdharau kwa kile kilichoonekana ni kama kuwa alikuwa anashirikiana na kikosi cha wale wa Roma. Hivi ndivyo watoza ushuru walikuwa wanachukiwa sana na Wayahudi. Mababa wa kanisa kama vile Irenaeus na Clement wa Alexandria wanadai kwamba Mathayo alihubiri Injili kwa jamii ya Wayahudi kule Yudea kabla ya kwenda nchi zingine. Rekodi za mwanzo kabisa zinasema alifanya huduma yake Ethiopia. Alifanya huduma yake kule Ethiopia. Sio kile tu tunachofikiria kama Ethiopia nchi ya siku hizi, lakini mkoa wa kusini mwa bahari ya Caspian, na pia kule Uajemi, Makedonia na pia Syria. Mwishowe Mathayo anaheshimiwa kuwa Alikuwa shahidi wa Yesu Kristo. Hakuna mtu anayejua kwa hakika alikufa wapi au jinsi gani. Masimulizi anuwai yanasema alikatwa kichwa, ingine yanasema alipigwa mawe, kuchomwa moto au kuchomwa visu. Mmoja hata inaonyesha kwamba alikufa kwa sababu ya asili kama Yohana. Lakini kwa kweli tunajua alikufa kama shahidi wa Yesu. Anayefuatiwa ni Yakobo wa Alfayo. Yakobo wa Alfayo. Mara nyingi Yakobo huyu anajulikana kama Yakobo mdogo kwa Kigiriki. Anatajwa mara nne tu katika Biblia, katika au kila wakati akihusishwa na mama yake. Yakobo kila wakati tunaona akitajwa akihusika na mama yake. Katika kitabu cha Marko mlango wa 15 inamtaja Mariamu kama Mariamu mama wa Yakobo mdogo na Yosisi. Wakati Marko 16 na Mathayo 27 wanamtaja kama Mariamu mama wa Yakobo. Alikuwa anahusishwa sana na mama yake. Historia yake kwa jumla ni kuwa ingawa kitabu cha Matendo na Nyaraka hazijaelezea kamwe huduma ya huyu Alfayo ama huyu mwana wa Alfayo aliyeitwa Yakobo, angekuwa mmoja wa wale viongozi muhimu wa ile kanisa la kwanza kule Yerusalemu. Yakobo pia alikuwepo kwenye karamu ya mwisho. Tunaambiwa ama tunaangaziwa hivyo katika kitabu cha Mathayo, na pia alikuwa miongoni mwa wale waliokwenda kwenye chumba cha juu kuomba baada ya kupaa kwa Yesu. Mwishowe, Yakobo anajulikana kuwa sintofahamu zinazomzunguka Yakobo mwana wa Alfayo zinatuzuia kujua jinsi alivyokufa. Mila inashikilia kwamba alisulubiwa kule Ostrakine huko kusini mwa Misri ambapo alikuwa akihubiri Injili. Anayefuatia ni Thadayo. Thadayo ni mwanafunzi ambaye alijulikana kuwa na majina mengi. Alijulikana kama Thadayo, Yuda, Yuda wa Yakobo, Yuda Thadayo, Lebayo, na maana kwa lugha ya Kiaramu ya ile jina Thadayo na Lebayo ni yule mpendwa ama mpendwa moyo. Mpendwa ama mpendwa moyo. Kunawezekana alitoka kwa Wazelote, lakini hatuna uhakika. Thadayo anaonekana kuwa alikuwa na hamu ya kujua kwa nini Yesu atajifunua kwa wanafunzi lakini sio kwa ulimwengu wote. Unapokumbuka hiyo swali ilitokana kwake Thadayo. Maisha yake ya mapema haijulikani sana, lakini alizaliwa na kuishi eneo lile lile la Galilaya kama Yesu na wanafunzi wake wengine. Mila inashikilia kwamba alihubiri kule Yudea, Samaria, Idumia, Syria, Mesopotamia, Libya, labda pamoja na Simoni Mzeloti. Mwishowe Thadayo, mila inashikilia kwamba alikufa kama shahidi huko Syria pamoja na mtume mwingine ambaye ni Simoni Mzelote. Aliyefuatia ni Simoni Mzelote ama Simoni Mkanaani. Kwa majina alijulikana kama Simoni Mkanaani. Kanaan inatoka kwa ile lugha ya Kiaramu. Alafu alijulikana kama pia Simoni Mzelote. Neno Mkanaani limetokana na neno la Kiaramu linalomaanisha mwenye bidii ama mwenye shauku kwa jambo fulani. Historia yake ni kwamba labda alikuwa mmoja wa dhehebu la Kiyahudi linalojulikana kama wale Wazelote ambao walikuwa wamekusudia mapinduzi na wakitafuta Masihi ili kupindua hii serikali ya Roma kwa nguvu. Ni wale ambayo walipenda kupigana nao sana, na ilikuwa kundi fulani ya wale wa Yahudi. Anajulikana kuwa alikuwa Mzelote katika vitabu vya Mathayo, Marko na pia Luka. Historia yake pia ni kuwa labda alikuwa na bidii na shauku kwa sheria ya Musa hapo awali, au hata bidii kwa Yesu kwa mafundisho yake. Hatujui haswa kwa hakika ni gani. Alikuwa mzalendo, mwaminifu, mwenye shauku, na mwishowe tunaambiwa kuwa Simoni Mzelote alihubiri Injili huko Misri Na baadaye alijiunga na Yuda Thadayo huko Uajemi, ambapo wasomi wanasema kwamba inawezekana alisulubiwa au aliuawa kama shahidi kwa kukatwa katikati na msumeno. Wa mwisho ni yule Yuda Iskarioti. Yuda Iskarioti kwa majina alijulikana kama pia Yuda mwana wa Simoni, Yuda Msaliti, Yuda Iskarioti. Historia yake kwa jumla ni kwamba Iskarioti, wasomi wengine wameunganisha jina hili na Keriot. Kerioth ni mji ulioko kusini mwa Yerusalemu huko Yudea. Yuda alikuwa akisimamia pesa za kikundi cha au wanafunzi wa Yesu tunavyojua, na tunajua pia Yuda Iskarioti alikuwa mwizi ambaye aliiba mara kwa mara kutoka kwa mfuko wao wa pesa. Tunaambiwa hii katika kitabu cha Yohana mlango wa 12. Alijulikana pia kama mwongo na mdanganyifu na mwenye tamaa katika kitabu cha Mathayo. Alijifanya yani kumheshimu mtu kwa sababu zake za ubinafsi. Alikuwa na kitu ambayo alikuwa anaficha kibinafsi, na pia tunajua kwamba alikuwa msaliti na alitambuliwa kama msaliti wakati wa Pasaka ya mwisho na Yesu mwenyewe. Yesu alimuita Yuda kuwa ni shetani. Ni shetani aliyemwingia, na pia tunaambiwa kwamba Yesu alimuita mwana wa uharibifu ama mwana wa upotevu, ambaye ingekuwa bora asingezaliwa kamwe, kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Mathayo. Yuda Iskariote alikuwa amemilikiwa na shetani Ibilisi wakati wa Pasaka ya mwisho, na pia tunaambiwa bei iliyolipwa kwa usaliti wake ilikuwa vipande 30 vya fedha, kiasi kilichotabiriwa hapo awali na katika maandiko katika kitabu cha Zekaria. Ingawa Yuda alijuta kwa matendo yake, tunajua kwamba alijua kwamba alifanya dhambi. Huzuni yake hata hivyo haikumfanya hatubu dhambi. Hakutubu dhambi yake, na mwishowe Yuda alinunua shamba kwa zile fedha alizopata kutokana na uovu wake, na akiwa huko shambani alianguka kifudifudi, akapasuka na matumbo yote yakatoka nje, navyoambiwa katika kitabu cha Matendo. Baada ya kumpoteza Yuda Iskariote, mitume ama wanafunzi walilazimishwa kumchagua mwanafunzi mwingine kuchukua ile nafasi ya Yuda Iskariote. Na tunasoma katika kitabu cha Matendo ya kuwa kwa hiyo inatubidi tumchague mtu mwingine kati ya wale ambao wamekuwa pamoja nasi tangu wakati wa Yesu alipobatizwa na Yohana mpaka ile siku aliyochukuliwa mbinguni. Mmoja wao inabidi aungane nasi kama shahidi wa ufufuo wa Yesu. Wakapendekeza majina ya watu wawili, Yusufu aitwaye Barsaba, pia alijulikana kama Yusto, na ule mtu wa pili alikuwa ni Mathia. Wakaomba, Bwana ajuaye mioyo ya watu wote, tunakuomba utuonyeshe ni yupi kati ya hawa wawili uliyemchagua achukue nafasi ya huduma ya utume ambayo Yuda aliiacha akaenda panapomstahili. Kisha wakapiga kura na Mathia akachaguliwa. Basi akaingizwa katika kundi la wale mitume 11. Mathia ndiye aliyekuja kuchukua nafasi ya wanafunzi hawa wa Yesu Kristo. Walibadilika sana haswa baada ya Yesu kupaa mbinguni, na ni nguvu ya mabadiliko fulani yaliyowabadili kutoka watu wa kawaida kuwa wamishonari hodari na washahidi wa Yesu Kristo. Kabla ya Kristo kufa msalabani, walikuwa wanafiki, wenye hasira, wengine wao wezi, wenye kulipiza kisasi, wenye majivuno na ubinafsi, wenye shaka na wengine wasaliti. Lakini Yesu akawaambia, si juu yenu kufahamu wakati na majira ambayo yamewekwa na Baba kwa mamlaka yake, lakini mtapokea nguvu akishawajilia Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na Yudea yote na Samaria hadi mwisho wa dunia. Kwa kweli walitumwa kuwa washahidi wa Yesu Kristo, lakini hawakujua ya kwamba kutakuwa na gharama ya kweli ya ufuasi huu. Yesu aliwaambia kuwa Roho Mtakatifu ndiye atakayekuja kuwasaidia kueneza Injili ya Yesu Kristo. Yesu hakuwaacha hivyo, lakini aliwaacha na Roho Mtakatifu, haswa siku ya Pentekoste alivyowajaza na kuwaamuru na kuwapa nguvu ya kwenda kueneza Injili. Walikabiliana na magumu fulani ambayo ilikuwa gharama ya ufuasi huu, na tunataka tuangazie haya mambo ya mateso ya wanafunzi wa Yesu. Katika kanisa la mwanzo tunaambiwa katika kitabu cha Matendo kwamba na Sauli aliunga mkono kuuawa kwa Stefano. Tangu siku hiyo waamini katika kanisa la Yerusalemu walianza kuteswa sana. Waamini wote isipokuwa mitume wakatawanyika, wakakimbilia katika majimbo ya Yudea na Samaria. Watu waliomcha Mungu walimzika Stefano na kumwomboleza sana. Lakini Sauli alitaka kuliangamiza kanisa kabisa. Akawa akienda kila nyumba akawaburura waamini wanaume kwa wanawake, akawatia jela. Tunaona haya ni mateso katika lile kanisa la kwanza. Wanafunzi pia walipitia mateso mengine, na Mathayo aliandika kwamba wamebarikiwa wanaoteswa kwa kutenda haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Mmebarikiwa ninyi wakati watu watawatukana na kuwatesa na kuwasingizia maovu kwa ajili yangu. Shangilieni na kufurahi, kwa maana zawadi yenu huko mbinguni ni kubwa, kwa kuwa ndivyo walivyowatesa manabii waliowatangulia nyinyi. Yesu alikuwa ameshawaambia hapo mwanzoni ya kwamba watateswa kwa kutenda haki, kwa kuwa wafuasi wake wangojee mateso, lakini aliwaahidi kwamba zawadi yao mbinguni ni kubwa. Maono ya Paulo na mwiba aliyokuwao nao. Paulo pia aliwaambia Wakorintho ya kwamba basi kwa ajili ya Kristo naridhika na udhaifu, matusi, tabu, mateso na maafa, kwa maana ninapokuwa mdhaifu ndipo nina nguvu. Na ni kweli wanafunzi ama wafuasi wote halisi wale wa Yesu watapitia mateso. Hii ndiyo neno ambayo haisikiki sana katika kanisa letu la siku hizi. Tunapenda kufunza kuwa wafuasi wa Yesu watapata utajiri ama baraka nyingi, lakini tunasahau ya kwamba Yesu mwenyewe na Injili yake na maneno yake katika Biblia yote yanataja kwamba wafuasi wa Yesu watateseka. Paulo juu ya mateso anasema kuwa bali wewe, akimwongelesha Timotheo, umeyafahamu mafundisho yangu, mwenendo wangu, makusudio yangu, imani yangu, uvumilivu wangu, upendo wangu, ustahimilivu wangu, mateso yangu, taabu zangu. Umeyafahamu yote yaliyonipata huko Antiokia, Ikonia na Listra, mateso yote niliyostahimili, lakini Bwana aliniokoa katika hayo yote. Naam, na wote wapendao kuishi maisha ya kumcha Mungu ndani ya Kristo watateswa. Watateswa. Pia kwa barua yake kwa Filipi, Paulo aliwaambia kwamba kwa maana mmepewa heshima kwa ajili ya Kristo, sio tu kumwamini bali pia kuteswa kwa ajili yake. Maagizo ya Yesu kwa wanafunzi yalikuwa haya. Katika kitabu cha Yohana, Yesu anasema kama ulimwengu ukiwachukia, fahamuni kwamba ulinichukia mimi kabla haujawachukia nyinyi. Kama mngekuwa watu wa ulimwengu huu, ulimwengu huu ungeliwapenda. Ulimwengu unawachukia kwa sababu nyinyi si watu wa ulimwengu huu, na mimi nimewachagua kutoka katika ulimwengu. Kumbukeni lile neno lililowaambia, hakuna mtumishi aliye mkuu kuliko bwana yake. Kama wamenitesa mimi, na nyinyi pia watawatesa. Kama wamelishika neno langu, na neno lenu watalishika pia. Lakini yote haya watawatendea kwa ajili yangu, kwa sababu hawamfahamu Baba yangu ambaye amenituma. Yesu aliwaelezea wanafunzi wake kinaga ubaga ya kwamba mfuasi wote wa Yesu atapitia mateso hapa ulimwenguni. Petro kuhusu kuteseka kwa Kristo, Petro anasema, wapendwa, msishangae kwa ajili ya mateso makali yanayowapata, kana kwamba ni kitu kigeni kinawatokea, bali furahini kwamba mnashiriki katika mateso ya Kristo, ili mpate kufurahi na kushangilia wakati utukufu wake utakapofunuliwa. Paulo pia anasema kwa Warumi, ni nani atakayetutenganisha na upendo wa Kristo? Ni shida au taabu au mateso au njaa au umaskini au hatari au kifo? Hapana. Kama maandiko yasemavyo, kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kama kondoo wa kuchinjwa. Lakini katika mambo yote haya sisi ni washindi, naam, na zaidi ya washindi, tukiwa ndani yake yeye aliyetupenda. Yohana alivyopata ufunuo alisema hivi, mimi ni Yohana ndugu yenu na mwenzenu katika mateso na katika ufalme na subira kwa ajili ya Yesu Kristo. Niliwekwa katika kisiwa cha Patmo kwa ajili ya kutangaza neno la Mungu na kumshuhudia Yesu. Yohana pia aliyekuwa mwanafunzi wa Yesu, ule aliyekaa katika, aliyekuwa uhusiano karibu na Yesu, anasema alikuwa mwenzao katika mateso. Wanafunzi hawa wote tulivyoona walikuwa mashahidi, walipitia mateso makali, na hiyo ni gharama ya kuwa mwanafunzi ama mfuasi wa Yesu. Basi tuige mfano wa Yesu. Katika Waebrania tunaambiwa kwamba tumtazame Yesu aliyeanzisha na anayekamilisha imani yetu. Yeye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake alivumilia kifo cha msalaba bila kujali aibu, na sasa ameketi upande wa kulia wa kiti cha enzi cha Mungu. Haleluya! Mtafakarini yeye aliyestahimili uadui wa namna hii kutoka kwa wenye dhambi, msije mkachoka wala kufa moyo. Na kweli tunaambiwa hapa tusife moyo hata tukipitia machungu haya ambayo pia wanafunzi ama wafuasi wa Yesu walivyopitia. Tunajua kuna thawabu nzuri hapo inayotungojea kama vile Yesu ameketi katika kiti cha enzi cha Mungu. Nguvu ya mabadiliko ya Roho Mtakatifu, tunaona ya kwamba wafuasi waliokuwa hapo mwanzoni wanafiki, wenye hasira, wezi, wenye shaka, wasaliti na haya mambo yote, sasa katika ile nguvu ya mabadiliko wa Roho Mtakatifu wakaja kuwa wenye upendo, wenye uvumilivu, wenye ujasiri, wamishonari hodari, waandishi wa Injili na mambo yengine yanayomfurahisha ama yanayompa sifa Baba wetu mbinguni. Wakawa washahidi wa Yesu, wengine wao hadi kifo. Na hii yote ilimletea Bwana ile sifa. Thawabu ya wanafunzi hawa baada ya kulipa gharama hii kali ambayo Yesu ametuambia kama wafuasi wake tutapitia hapa duniani kama wafuasi wake halisi. Tunajua ya kwamba Petro alipoongea alisema, na sisi tulioacha kila kitu tukakufuata tutapata nini? Yesu akawajibu, ninawahakikishia kwamba katika dunia mpya, wakati mimi mwana wa Adamu nitakapoketi kwenye kiti changu cha utukufu cha enzi, nyinyi mlionifuata pia mtaketi katika viti vya enzi 12, mkiyahukumu yale makabila 12 ya Israeli. Na kila mtu aliacha nyumba au ndugu zake au dada zake au baba au mama au watoto wake au mashamba kwa ajili ya jina langu, atapokea mara 100 zaidi ya hayo, na atarithi uzima wa milele. Lakini wengi walio wa kwanza watakuwa wa mwisho, na walio wa mwisho watakuwa wa kwanza. Yesu mwenyewe ametuahidi kama wafuasi wake na wanafunzi wake halisi, wale wameacha vitu vya dunia kumfuata Yesu ama kwa ajili ya Yesu, watapokea thawabu ambayo ni 100 zaidi ya zile vitu ambazo wameacha hapa duniani. Katika kitabu cha Ufunuo pia tunakumbushwa kwamba basi nikiwa katika Roho, akanipeleka mbali kwenye mlima mkubwa na mrefu, akanionyesha ule mji mtakatifu Yerusalemu ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu. Ulikuwa na utukufu wa Mungu uking'aa kama kito cha thamani sana, kama yaspa na safi na kama kioo. Ulikuwa na ukuta mkubwa mrefu wenye milango 12 na malaika 12 milangoni. Kwenye milango hiyo yaliandikwa majina ya yale makabila 12 ya Israeli. Ilikuwapo milango mitatu mashariki, mitatu kaskazini, mitatu kusini na mitatu magharibi. Lakini nataka tusikie hii. Ukuta wa mji huo ulikuwa na misingi 12 na juu yake yaliandikwa majina ya wale mitume 12 wa mwana wa kondoo. Hapa tunaona ile Yerusalemu mpya itakaposhuka kutoka mbinguni kwa Mungu. Hawa wanafunzi wa Yesu waliokuja kuwa mitume 12 wa Yesu, walivyopitia mateso na kuwa mashahidi wa Yesu Kristo hapa duniani, walioangaziwa ama kupatiwa ile jukumu ya kueneza injili ya Yesu, wao majina yao yameandikwa katika ule mji, katika ule misingi ya ile mji. Wale wamepatiwa dhahabu kuu kuliko watu wengine hapa duniani. Basi tuige mfano wa Yesu. Tumtazame Yesu aliyeanzisha na anayekamilisha imani yetu. Yeye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake alivumilia kifo cha msalaba bila kujali aibu, na sasa ameketi upande wa kulia wa kiti cha enzi. Mtafakarini yeye aliyestahimili uadui na namna hii kutoka kwa wenye dhambi, msije mkachoka wala kufa moyo. Na narudia hii kuambia kwamba tukivumilia yale mateso tunayopitia kwa ajili ya Yesu na injili yake, kweli sisi pia tutakuwa na thawabu katika ule uzima wa milele. Basi Yesu anatuangazia vile alivyoambia wanafunzi wake, mimi na wewe wafuasi wa Yesu tunafaa tustahimili yale magumu, yale mateso tunayopitia hapa duniani. Na kwa kweli siku hizi funzo kama hii ya mateso ya waumini wa Yesu haifunzwi kanisani sana. Tunasikia tu injili ya kubarikiwa, lakini hatujui pia ni baraka kupitia mateso kama vile Yesu na wanafunzi wake walipitia. Tunafaa tukumbuke kuwa kuna thawabu kuu ya wale wanaopitia mateso kwa ajili ya Yesu Kristo. Na kama humjui Yesu, tunataka kukaribisha katika ombi hili. Mwambie Bwana Yesu, natubu dhambi zangu. Nimeambiwa juu ya kuwa mfuasi wako. Nimeona ile nguvu ya Roho Mtakatifu kubadilisha watu wabaya, wezi, wasaliti hadi kuwa watu washahidi wa Yesu wenye upendo na uvumilivu. Nisamehe dhambi zangu na kupokea kama Mwokozi wangu. Niandike katika kile kitabu cha uzima ili nami niwe katika uzima wa milele, milele nawe. Na kushukuru na nasema leo mimi ni mwana wako.
Katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amina. Na kama wewe ni mfuasi wa Yesu Kristo au mwanafunzi wake, Yesu amekupa jukumu. Na leo tumeangazia yale mambo ambayo Yesu aliwaambia kama wanafunzi wake hapa duniani watapitia. Na vivyo hivyo tunawaamuru katika jina la Yesu mfanye Yesu alivyotuambia. Yesu katika Mathayo aliwaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Kwa hivyo nendeni mkawafanye watu wa mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.